Basi tunaenda kuanzia hapa kwa huyu bidada ambaye basi alikuwa anafanya zake usafi, lakini alikuwa anafanya usafi huku akicheza zake muziki. Basi kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Joseph. Basi baada ya Joseph kufika na kumuona bibi Yeka, basi alifurahi sana kumuona, lakini bibi ni mfanyakazi wa jamaa ambaye anaenda kwa jina la Nonso. Nonso lakini hakuvutiwa na hicho kitendo, basi na akamfahamisha bibi kwamba azime muziki, basi na aende chumbani kwake kwenda kupumzika na hataki tena hilo tukio liweze kujirudia. Lakini Joseph hakupenda kwa sababu alikuwa anaenjoy kumuona bibi vile ambavyo anavyocheza. Basi baadaye wakaenda wakapatana. Basi na Nonso ni mtu ambaye hana bahati kwenye mapenzi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, basi usisahau kushare, kusubscribe na comment. Utakuwa umecheck noma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka kila mkoa. Basi big up sana na muendelee kutushow your love. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Utakuwa umecheck noma noma. Na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau kupita pale YouTube pia, ili ukuwe mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi na acha tuende kuendelea na mchezo wetu. Basi baadaye Nonso alikuwa anarudi na Joseph, lakini bibie basi walikuwa wanagonga, lakini hakukuwa anafungua. Kumbe alikuwa zake amepitiwa na usingizi, na baada ya kuja kufungua Nonso alimind sana kwa sababu amekaa sana mlangoni bila kuja kufungua. Basi baadaye akaanza kujieleza kwamba alikuwa amepitiwa na usingizi, lakini Nonso akamfahamisha kwamba basi hiyo ilikuwa mara ya kwanza na mara ya mwisho bibie kufanya hicho kitendo. Baadaye wakaenda zao kutoka, lakini bibi jamaa wetu Nonso basi alikuwa amemwona bibie mahali basi na alikuwa amevutiwa na huyo bibie, lakini hana uwezo wa kwenda kumuongelesha. Basi kabidi Joseph aende kumuongelesha. Baadaye akamletea Nonso, lakini Nonso basi kuongea ndio ilikuwa ni mtihani kwa sababu alikuwa hana maneno. Basi baadaye Joseph akamuuliza kwamba amechukua namba, lakini Nonso anadai kwamba yeye hajachukua namba, lakini huyo bibi amechukua namba yake na amedai kwamba atamtafuta. Lakini Joseph akamfahamisha kwamba sio rudie hicho kitendo kwa sababu basi Nonso ni mtu ambaye hajui kujitetea. Basi baadaye bibi akakuja kumfahamisha Nonso kwamba chakula kimeisha hapa ndani, lakini Nonso akamfahamisha kwamba sasa ni usiku basi na atamkumbusha kesho, lakini bibi ni mtu ambaye ni kienyeji sana basi na huwa anasahau kila mara. Basi baadaye akadai kwamba ni sawa basi, na baadaye akakuja kumkumbusha, lakini jamaa wetu Nonso akamfahamisha kwamba alikuwa amemfahamisha kwamba amkumbushe mchana na si jioni, lakini bibi akadai kwamba alikuwa amesahau. Basi na baadaye akamuuliza Nonso kwamba je, ako sawa, kwa sababu anaona kwamba Nonso basi hayuko sawa. Basi na vile ambavyo anavyomjibu bibie basi inaonekana kwamba hayuko sawa. Basi baadaye Nonso akaenda zake chumbani kwake, lakini alikuwa anashangaa kwa sababu basi bibie Eka pia basi amegundua kwamba hayuko sawa, lakini akaanza kudai kwamba angekuwa huwa anavukisha wanawake kila mara, basi bibie Eka pia angeanza kumuuliza kwamba ako sawa. Basi na baadaye bibie alikuwa ametoka zake kununua madikodiko ambayo basi alikuwa ameenda kuyanunua. Basi baadaye akaanza kumuuliza Nonso kwamba je, anaangalia TV, lakini Nonso anamjibu kwamba TV ndio inamwangalia. Basi na huku upande wa pili kwa Chike basi alikuwa na mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Benis. Basi na Benis alikuwa anadai kwamba wameshakaa sana kwenye mahusiano, lakini basi haoni hapa dalili za kufanya ndoa. Basi Chike alikuwa ameshaandaa surprise kwa bibie Bernice kwa sababu basi alikuwa anataka kumvika pete, lakini bibie alikuwa anaharakisha. Basi baadaye bibie ikabidi aweze kukubaliana na jamaa wetu Chike kwa sababu basi wameshakaa sana kwenye mahusiano, lakini Chike alikuwa hajaionyesha kwamba anataka kumuoa bibie Bernice. Basi baadaye bibie akafurahia kwa sababu basi amevishwa pete na amefahamishwa kwamba muda si punde basi atapelekwa kwenda kutambulishwa. Lakini kwa upande wa pili kwa Joseph pamoja na Nonso, basi Nonso bado alikuwa anaendelea kupiga makelele kwa simu na rafiki yake kwamba basi ni muda si mrefu basi itabidi aende kumtambulisha mpenzi wake, lakini huyo mpenzi wa kwenda kumtambulisha kwao, basi kabidi akuje kuongea na bibi Eka kwamba basi kuna mchongo ambao anataka kumpea na atampea kama 200,000 kwa siku 8 peke yake, anataka basi aende kujitambulisha nyumbani kwao kama mpenzi wake. Lakini huyo bibi ambaye basi alikuwa amempea namba, basi siku ya leo alikuwa amekuja kumtafuta Nonso, lakini bibi akadai kwamba Nonso haishi hapa. Kumbe bibi pia kuna namna ambayo basi huwa anamkubali Nonso, lakini hana vile ambavyo anaweza mfahamisha kwa sababu Nonso basi ni bosi wake. Basi baada ya kukuja akaanza kudai kwamba huyu bibi alikuwa anadai kwamba anataka kukuangalia, lakini mimi nilikuwa sijui kwamba ni wewe ndio mtu ambaye anataka. Baadaye akaenda chumbani kwake, basi na alikuwa ni mtu ambaye ni mnyonge kwa sababu huwa anamuelewa sana bosi wake, lakini basi ana namna ambavyo anaweza ongea na bosi wake. Basi na kitu ambacho huyu bibi alifanya makosa basi ni kumuitisha jamaa wetu Nonso pesa kwa siku ya kwanza, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza basi wameonana, lakini bibi bado akaanza kudai pesa. Niko na imani kwamba wakina Dada watajifunza kitu hapa, kwa sababu kwa mara ya kwanza kuonana na mpenzi wako basi haufai kumuitisha pesa, hata kama ni mtu ambaye unaona kuna pesa kiasi gani, lakini usiwahi muitisha pesa kwa mara ya kwanza, kwa sababu Nonso baada ya bibie kumuitisha pesa basi aliweza kumkataa huyo bibie. Basi na akaenda kuongea na Joseph ambaye ni rafiki yake na kumfahamisha kwamba huyo bibie kwa mara ya kwanza, kwa siku ya kwanza wanapatana, basi na bibie amemuitisha pesa. Basi na huku upande wa pili kwa Chike yeye basi alikuwa ameshakuja nyumbani kwao na kuja kumtambulisha bibie Bernice kwa mamake kwamba ndio mtu ambaye atakayemuoa. Basi huku upande wa pili kumbe Chike pamoja na Nonso basi ni watu ambao ni kaka bana, lakini wote wanatakiwa waweze kwenda kuwatambulisha mabibie, lakini Nonso yeye ana mpenzi wa kwenda kumtambulisha. Basi akapata idea kuja kuongea na bibie ili aweze kumpeleka nyumbani kwao na kwenda kumtambulisha. Basi na baada ya kumwona bibi akidance dance, basi alianza kuona ile nyashi na akadai kwamba ni mtu ambaye atakayemfaa. Basi baadaye akakuja kuongea na bibie na kumfahamisha kwamba basi anataka aweze kujifanya mpenzi wake kwa siku 8 peke yake, lakini bibi akafikiria kwamba anataka kuoleka, basi akaanza kufurahia na kusherehekea, lakini Nonso akamfahamisha kwamba ni kazi basi na anataka uweze kujifanya, lakini itabidi uanze kufunzwa Kiingereza kwa sababu wewe lugha ambayo unaijua basi ni ya kijijini peke yake. Basi Nonso ikabidi aanze kufanya hiyo kazi ya kumfunza bibi Kiingereza yeye peke yake, lakini bibi ni mtu ambaye basi ilikuwa ni ngumu sana kushikanisha, ikabidi aweze kumtafutia hadi mtu wa kumpaka makeup ili bibi aweze kuonekana kama bibie wa mjini. Basi na baada ya Nonso kumuona yeye mwenyewe akaishiwa na pawa, kwa sababu bibie basi alitokelezea mrembo sana hadi Nonso mwenyewe baada ya kumuona basi alikosa kitu cha kuongea, kwa sababu basi bibie amekuwa mrembo sana. Basi baada ya Nonso kumuona akamfahamisha kwamba itabidi aweze kujifanya kwamba yeye ni mpenzi wake mbele ya mamake. Basi na baada ya kufika mamake alifurahi sana. Bibie Bernice pia akakuja kumpokea, lakini baada ya Chike kumuona yeye hakufurahia kwa sababu ni watu ambao huwa hawaelewani hata kidogo. Basi na baadaye Eka basi akadai kwamba anataka kwenda kumsaidia mamake na Nonso kuandaa chakula kwa sababu hawezi kubali kuona akiandaa chakula peke yake, lakini Nonso alikataa na kudai kwamba hataki aweze kuwa karibu na mamake. Basi na Chike na mpenzi wake walikuwa wanaangalia zao TV, lakini Nonso akakuja na kuchukua remote na kubadilisha na kuweka channel nyingine, lakini Chike alishangaa sana kwa sababu basi Nonso amewapata wakiangalia zao TV yeye pamoja na mpenzi wake, lakini Nonso anakuja na madharau, basi anabadilisha channel ambayo walikuwa wanaangalia. Basi Chike alikuwa na mind sana, lakini Nonso alikuwa anamjibia vile ambavyo anataka kwa sababu yeye ndio kijana wa bibi mkubwa, lakini basi Chike ni kijana wa bibi mdogo. Lakini hicho ni kitu ambacho basi Chike hakukipenda kwa sababu ilikuwa ni mbele ya mpenzi wake. Basi na jamaa wetu Nonso basi anaanza kufanya vitu ambazo hazieleweki. Basi kabidi Chike aanze kumpelekea viganja. Basi na baadaye bibie Eka akakuja kumkanda Nonso kwa sababu basi alikuwa amewekelewa ngome nyingine ambayo ilienda shuleni. Basi baadaye akaanza kumfahamisha kwamba Chike ni kakake, lakini basi hawaelewani kwa sababu anahisi kwamba basi Chike alikuja hapa mjengoni kwao kuja kuchukua hela zake ama urithi wa mali zote na Chike aende nazo peke yake, kwa sababu Chike ndio kijana ambaye basi anakubaliwa. Ingawaje Nonso pia wanajaribu kwa namna yake, lakini basi mamake huwa anamkubali sana Chike. Basi baadaye Chike alikuja ama Nonso alikuja kupatana na bibie Bernice, kumbe ni watu ambao basi walikuwa wapenzi kitambo. Basi akaanza kumuuliza, je, Chike anafahamu kwamba tulikuwa wapenzi? Lakini anadai kwamba ni kidogo tu, lakini basi bibie Bernice yeye ni kama bado anamuelewa sana jamaa wetu Nonso, ingawaje Nonso anamchukulia kama mke wa kaka yake. Basi baadaye bibie kakakuja kuongea na mamake na jamaa wetu Nonso, basi na akaanza kumsaidia, lakini Nonso akakuja haraka ili bibie asiweze kuharibu, kwa sababu anafahamu kwamba bibie hajui Kiingereza vizuri, basi wakiweza kuongea na mamake sana ataweza kuharibu. Basi baadaye akakuja na kumuonya bibie kwamba asiweze kuwa karibu na mamake sana, lakini anatoka kuna mahali ambapo anaenda. Na huku upande wa pili Chike alikuwa anampigia bibie Bernice simu, lakini alikuwa ashiki. Kumbe bibie basi alikuwa ana enjoy zake huku upande wa pili pamoja na Nonso. Basi na alikuwa anamfahamisha Nonso kwamba yeye hajawahi msahau basi na mpeni kakake. Lakini baadaye Chike akaenda kuonana na mamake na kudai kwamba basi anajaribu kumpigia simu bibie Bernice basi na ashiki. Mamake akamuuliza, je, mko sawa? Lakini jamaa wetu alizita sana kujibu. Kumbe jamaa wetu pamoja na bibie basi hawako sawa bana, na kuna issues ambazo huwa zinatokea katikati yao. Lakini kwa upande wa pili bibie alikuwa anaendelea zake kuenjoy pamoja na Nonso. Basi nilikuwa natamani kumkiss Nonso, lakini Nonso akakataa na kudai kwamba basi yeye ni mpenzi wa kakake sahihi, basi na hawezi msaliti kakake hata kama hawaelewani, lakini yeye Hawezi kufanya mapenzi na bibie Benis, ingawaje bibie alikuwa basi anatamani sana kufanya mapenzi tena na jamaa wetu Nonso, lakini Nonso yeye alikuwa atamani basi na alikuwa anamheshimu kama mke wa kakake. Na huku upande wa pili, baada ya Benis kurudi, basi Chike alikuwa anamuuliza kwamba basi bibie alikuwa wapi, lakini bibie anadai kwamba yeye hicho ndio kitu ambacho huwa hataki, kwa sababu jamaa wetu basi huwa anamfuatilia sana kama mtoto mdogo. Lakini basi Chike anadai kwamba wewe ni mke wangu mtarajiwa, basi na huwa anataka kujua kila mahali ambapo basi unaenda na kitu ambacho nacho kifanya. Lakini uzalendo ulimshinda Nonso, yeye basi akaanza kumpelekea bibie tu mabusu, na mamake baada ya kukuja akaona basi na akasema kwamba wao wenyewe na kitu ambacho walichokuwa wanakifanya. Lakini kwa upande wa pili basi mamake alikuwa amewaita wote ili aweze kuongea na wao na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Lakini basi wote walikuwa ni jeuri, kwa sababu kila mtu alikuwa anafikiria kwamba basi mwenzake anataka kuchukua urithi peke yake. Lakini jamaa wetu Chike alikuwa hana noma na jamaa wetu Nonso, ingawaje Nonso ndo mtu ambaye huwa analeta sana ugomvi na kuanzisha ugomvi kila mara kwa jamaa wetu Chike. Lakini Chike ni mtu ambaye basi ametulia zake basi na hana vipengele, lakini Nonso ndo mtu ambaye basi huwa atamani kukuwa karibu na jamaa wetu. Basi baadaye akamfuata bibie na kumfahamisha kwamba yeye basi anampenda na kila kitu ambacho walichokuwa wanakifanya basi ilikuwa kupretend, lakini sasa hivi basi anamuelewa sana bibie Eka. Basi baadaye ilikuwa tu ni makumbato ndo ambazo zilizokuwa zinafuata. Baadaye bibie Benis bado akamfuata jamaa wetu Nonso, lakini Nonso yeye basi alikuwa hatamani kufanya kitu chochote na bibie Benis, lakini Benis basi yeye alikuwa analazimisha na kudai kwamba basi ameshagundua hata kwamba basi bibie Eka basi ni mfanyakazi wa jamaa wetu Nonso, lakini Nonso bado alikuwa anakataa. Lakini kumbe Chike basi hakukuwa mbali na akaweza kugundua kila kitu basi, na baadaye akaweza kukalishwa na mamake. Lakini bibi Benis hakukuwa anajutia kila kitu, lakini basi Nonso alikuwa anadai kwamba yeye hakuna kitu chochote ambacho alichokifanya na bibie Benis, ingawaje ni mpenzi wake wa kitambo kabla hawajakutana na kakake, lakini hakuna kitu chochote ambacho alichokifanya. Lakini hapo hapo bibi Benis pia akadai kwamba je, umeongea ukweli kwamba bibi Eka basi ni mfanyakazi wako na kwamba si mpenzi wako? Lakini basi jamaa wetu Nonso akadai kwamba basi huyu ilikuwa ni bibi ambaye ilikuwa ni mfanyakazi, lakini sasa hii nampenda. Basi ikabidi bibi Eka pia aweze kutimuliwa, lakini akakataa. Baadaye Nonso akamfuata kakake na kumuomba msamaha na kudai kwamba basi anajutia kila kitu ambacho alichokuwa anakifanya kwa sababu ameshaamini kwamba Chike basi ni mtu mzuri, basi na yeye hakukuwa na noma, basi yeye akaweza kumsamehe kakake. Na baadaye mama yao kuona kwamba basi washikaji wameshakuwa pamoja, basi aliweza kusherehekea sana. Basi na siku ya leo walikuwa zao wanafanya mazoezi, lakini kuna bibi ambaye basi alikuwa amegongwa na gari, basi ikabidi waweze kumsaidia. Basi na baada ya kumsaidia, basi walikuwa wanamsaidia kwa ushirikiano mkubwa sana. Basi na baadaye bibi akamfuata mamake na jamaa wetu Nonso basi na kudai kwamba basi ni bibi ambaye ametulia, basi na Nonso ameshaakiri kwamba basi anampenda, basi na hakuna kitu ambacho kitakacho watenganisha. Baadaye Nonso pia akamfuata bibie na kumuomba bibie waweze kuwa kwenye mapenzi rasmi, kwa sababu basi anamuelewa sana bibie, ingawaje bibie mwenyewe basi alikuwa anamuelewa sana jamaa wetu Nonso muda mrefu sana, ingawaje alikuwa hajawahi pata nafasi nzuri ya kuweza kumfahamisha. Basi na hiyo ndio ilikuwa kesi yao ya kwanza rasmi wakati ambapo basi wameshakuwa kwenye mahusiano. Na baadaye jamaa wetu ambaye ni Chike pia akaweza kuwa kwenye mahusiano na bibi ambayo waliwezana kumuokolea. Basi na jamaa wetu Nonso pia akaweza kuwa kwenye mahusiano na bibie Eka, basi na ikakuwa familia yenye furaha sana, kwa sababu basi vijana wamesha ombana msamaha, basi na wameshakuwa karibu. Basi na ndio itakuwa mwisho wa simulizi yetu. Basi wacha tuende kupatana next. Ciao.